Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Ustaz Juma na Musoma, habari yako kwanza?
Alhamdulillah.
Mambo unasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Umeona ndugu yangu umependeza kitambaa fulani, na hii inaonyesha baada ya kutoka kwenye ndoa. Mashabiki wanataka kujua huyu mke ambao umemuongeza ni mke wangapi?
Huyu ni mke wa kipekee, sio mke wa ngapi, inabidi awe ni mwanamke wa kipekee. Lakini sisi Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahid, kwamba oweni mnawapenda katika wanawake wawili, watatu, wanne, na ikiwa mtaogopea kuto kufanya uadilifu, kama wewe si mwadilifu, basi mmoja tu oa. Sasa sijui ni nani atakayekubali kuonekana yeye si mwadilifu ili awe na mke mmoja. Kwa hiyo kuoa, Mungu ameanza na wawili. Kwa hiyo inshallah kuoa ni ibada, kuoa ni ibada. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimepata binti wa Kidigo, Joha binti Faki Ramadhani. Binti huyu ametoka katika ukoo ama familia kubwa sana, yani Tanga, yani nusu ya Tanga ni wao. Binti ni muoa kwa sasa ni binti ambaye ametoka katika familia kubwa sana, familia ya ni binti Shauri, yani ni mjukuu wa mzee Shauri. Sasa kuna mabinti wengi sana, lakini nashukuru Mungu aliyenipeleka pale, kwanza alinipeleka kwa siri, alinipeleka kwa siri sana, nikawachunguza mabinti wote wa ule ukoo, familia ile nikaichunguza. Katika familia yote nikaona binti mmoja peke yake ndo anayenifaa, ambaye ndio Joha binti Faki Ramadhani. Ndio nikafunga ndoa na mpaka sasa muone nimebadilika mpaka mavazi navaa Kisaudia.
Mm.
Maana mke wangu ameniambia, mume wangu nataka uwe unavaa hivi hivi. Hivyo nina majoho kama kabati zima.
Kwa hiyo haya ni masharti ya mke.
Asi masharti yeye apenda. Sasa kwa nini simridhishe mke wangu apenda hicho alafu mimi ni mkaidi? Maana mapenzi ni kuridhishana. Hata akiniambia mume wangu kula udongo nitakula.
Na siku ya kwanza kukutana naye, story kwanza zilikuwaje?
Ni binti ana aibu. Maana ni binti mtoto mdogo sana. Alafu amesoma dini pia na yeye katika chuo cha Kiislamu Tamta, ama kwa jina lingine Shamsia. Ni binti aliyelelewa kwa maadili ya kidini. Sasa siku ya kwanza kuonana naye ilikuwa ni aibu tu. Alikuwa akinionea aibu kwa sababu ni ndio mara yake ya kwanza kwa mambo haya. Yaani katika ile familia huyu ndio binti mdogo. Katika ile familia ya mzee Shauri, yeye ndio binti mdogo peke yake. Mashallah, alafu mrembo, ana shepu. Uzuri wa mwanamke shepu bwana. Kwa kusema kweli mimi pale nimefika.
Unasikia ufahari yani ukimuona.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alafu wazazi wake ni wacha Mungu, mama yake Fatuma, Fatuma huyo ni mcha Mungu, babake huyo Faki pia ni mtu aliyesoma dini. Kwa hiyo walijitahidi sana kumlea binti yao katika maadili. Kwa hiyo mimi naona hapa ndio nimefika na ndio nitakayezeeka naye. Huyu ndio binti ambaye nitakaa naye maisha yangu yote.
Kama ni mke umepata.
Mke nimepata bwana. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Ustaz Juma na Musoma anayachukia mahusiano ya Diamond Platnumz, Diamond Platnumz CEO wa Wasafi.
Hiyo ya kitambo hiyo nimekumbuka. Mimi sichukii mapenzi yao, wao waendelee kuzini tu basi. Mapenzi yao wao waendelee kuzini kwa sababu uzuri wa mwanamke kama ampenda na kumheshimisha mwanamke ni kumuoa. Hakuna kitu kitukufu katika dunia, hakuna kitu chenye heshima kwa mwanamke kama kufunga naye ndoa. Lakini kumchezea, kumchezea, kumchezea ile Mwenyezi Mungu, Mtume anasema inna Allaha la yuhibbu kulla dhawaqina wala dhawaqat. Mwenyezi Mungu hawapendi kila mwenye kuonja onja, hawapendi dhawaqina, wenye kuonja onja, wala dhawaqat, wala pia Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuonjwa onjwa. Kwa wale wanaonjana onjana tu basi, acha waonjane. Lakini pale hamna mapenzi. Mapenzi ya ukweli ni kama mimi na Joha tumefunga ndoa sasa, tumewaita watu wameshuhudia, holini wamekaa, wakaona, wakacheza, wakacheza taarabu zao, wakala ubwabwa. Hayo ndio mapenzi ya ukweli. Mwanamke nimemheshimisha katika familia yake. Amepata heshima kubwa sana.
Na pengine siku wao wakioana sasa ndio kidogo Utaweza
Ile ndio mwanamke anasema ah, kweli huyu mwanaume ananipenda, kakubali kunioa. Lakini huyu mwanaume anipendi, ananichezea. Wewe usikii mtu anasema mbona unanichezea sana wewe? Mbona unanichezea? Maana yake unajua maana yake? Kwa nini unanichezea hivyo wewe? Endelea kunichezea alafu uone, maana ni mtu ambaye anakuchezea, anakufanyia mambo ya ajabu ajabu ya ovyo ovyo. Kwa wale wachezeana, hakuna mapenzi. Kwa hiyo tuseme tuwachukia kwa sababu wanazini, lazima tuchukie.
Unatamani siku moja Ustaz Juma na Musoma ukimwona Zuchu akiingia kwenye ndoa na Diamond Platnumz?
Aha, umeuliza swali. Kielimu ukisema kutamani ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama kusema laita shababa yaudu yauman, ni mtu mzima ameshazeeka ana umvi. Sasa akasema laita shababa yaudu yauman fa ukhbiru bima faala almashib, kwamba natamani ujana urudi, natamani ujana urudi nikauambia ni kitu gani kimefanya uzee au umvi. Unaona? Sasa kutamani ni kitu ambacho unatamani lakini hakiwezekani. Kwa hilo umeniuliza swali zuri kwamba natamani kweli ni kitu hakitowezekana. Natamani niwaone siku moja wamefunga ndoa lakini ni kitu ambacho hakitowezekana, maana tutamani. Sijui nimenielewa vizuri?
maana kwenye uhalisia unaamini kwamba hawawezi kuoana hawa watu,
Narudia kusema hivi, kutamani, neno kutamani mara nyingi natamani kitu fulani lakini huna uwezo wa kukipata. Ndio maana kutamani. Watamani kitu na huna uwezo wa kukipata. Kwa hiyo mimi natamani niwaone siku anafunga ndoa lakini najua haitowezekana kwa sababu wale wachezeana tu.
Kwa malengo
Alafu pia yule mwingine anaona huyu nikimwacha atatoka hapa kwangu na ndio ananiingizia hela kwa sasa.
ukiwa na maana gani?
Hiyo hiyo ulielewa wewe? Au unataka uelewe?
kwamba Zuchu anaingiza hela nyingi pale alipo.
Anaingiza hela. Kwa ndio mwanamuziki ambaye sasa hivi anafanya vizuri, ni mwanamuziki anaimba vizuri, mashallah, alhamdulillah, Mungu amemjalia.
Na tumeona jana kwenye interview moja Zuchu akiwa anahojiwa na akauliza kuhusiana na Juma Lokole, lakini pia akasema kama ameshawahi kumkosea basi wasameheane.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Umenitajia jina, ay, umenitajia jina la ajabu sana. Tunaenda ay, ay.
Na labda hapa hapo ngoja nimjazie. Alikuwa anazungumzia kuhusu mambo ya chuki kwamba binadamu kwenye hii dunia hatupaswi kuishi kwa chuki.
Sema tu umetaja jina, sema umetaja jina la mtu ambaye yani anaingia katika jamii, anajitoa katika jamii, anaingia katika jamii, anajitoa katika jamii. Sasa ndio maana nimeshtuka kunitajia jina hilo.
Sawa, tukiachana na hilo jina,
Chuki ya Zuchu na huyo ambaye tumemtaja jina
Zuchu amesema kwenye dunia hii chuki hazitakiwi kwa sababu maisha ni mafupi sana, na kuna sometime watu wanahisi pia
mafupi.
Hapana, chuki zinatakiwa, chuki zinatakiwa.
kutokana na
Lazima umchukie mtu anayefanya maasi. Ukimpenda na ukafurahia mtu anayefanya maasi, wewe ni katika miongoni mwao. Uwezo kwa mfano mtu anafanya Mwenyezi Mungu amewalaani wale kaumu Lut, amewalaani na akawadidimiza chini ya ardhi. Mtu anafanya matendo ya kaumu Lut, yani matendo ya kaumu Lut ni mwanaume anajifanya mwanamke, alafu ajifanya ndio shoga yako. Mungu amewalaani watu hao bwana. Huwezi kufanya laana hiyo ukasema eti chuki hazitakiwi, mimi ngoja nifanye nini? Mbona ufanye urafiki na watu waliosoma dini? Ufanye urafiki na watu wacha Mungu. Ufanye urafiki na wacha Mungu ili uwe wema. Innal qarina bil qarini yaktadi. Hakika rafiki umfuata tabia za rafiki yake. Kama kweli unataka chuki, hauna chuki, basi tafuta watu wema wanaomwabudu Mungu, ufanye nao urafiki, usiwe nao na chuki, utaona utakavyoongoka. Lakini yeye hana urafiki na hawa, urafiki zake ni watu wa upande wa pembeni ambao wengi wao wanafanya maasi, alafu anasema chuki hazitakiwi, chuki hazitakiwi. Tafuta watu wema usifanye nao chuki, uone kama hujaongoka.
Ustazi Juma na Musoma, mwaka unakwenda kuisha. Mwenyezi Mungu akitupa kibali tutakwenda mwaka 2025. Ni tukio gani ambalo unalikumbuka au ulifanya mwaka huu ambao lilisababisha aibu upande wako?
Tukio ambalo nimelifanya mimi na likasababisha aibu upande wangu. Kwa upande wangu sijawahi kupata aibu katika maisha yangu, huwa sina aibu. Yaani mimi katika upande wangu na maisha yangu, mtu aseme chochote, hakuna mshipa wa fahamu utakaotetereka na kusimama. Sina aibu. Kwa maybe mimi nafikiri matendo ambayo naweza kusema ninayafanya alafu nikapata aibu ni kwa Mwenyezi Mungu, ni matendo ambayo nayafanya alafu hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio ni matendo huwa nayajutia, si matendo ambayo nayafanya alafu niwahofie wanadamu. Wanadamu mimi wasiwahofie hata siku moja. Ndio uzuri wangu.
Katika mwaka huu 2024, wakati tunakwenda mwaka 2025, ni tukio gani ambalo hutaki kuingia nalo 2025?
Na ni kwa sababu gani?
Alhamdulillah, nataka mwaka 2025 niwe mtu mwema, niwe mtu mzuri, nizidi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, niisome dini yangu vizuri, niwapende watu na niwanasihi watu katika mambo ya kheri, na sitaki tena ile kuzungumza ile bra bra sana. Nataka nikizungumza nazungumza point.
Kama shemeji anakusikiliza sasa hivi kupitia vyombo ambavyo vipo mbele yako na anajua ameingia kwenye ndoa ambaye anahisi atakuwa peke yake, na wewe ni Muislamu, unatarajia siku moja uje kuongeza mwanamke mwingine?
Mke wangu ni mcha Mungu, mke wangu amesoma dini, na mke wangu kwa sababu anamwabudu Mwenyezi Mungu na anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, najua hilo sina wasiwasi nalo, kwa sababu tena yeye mwenyewe ndo ataniambia mume wangu muoe rafiki yangu hapa, ila sitafanya hivyo kama hajaridhia, kwa sababu nampenda mke wangu, bado ni mdogo kwa umri na sitaki nimuudhi, lakini imani ni miaka ijayo huko. Mwenye atasema mume wangu bwana, mimi nataka niwe na mwenzangu, akiniambia hivyo nitasema, nitampigia makofi.
Labda amekuuliza swali hapo kuhusu aibu ambao labda pengine imekutokea kwenye mwaka huu.
Hebu tu
Tukienda kwenye watu maarufu na mziki mzima wa Bongo Flava, matukio ambayo umekutana nao labda kwenye mitandao au yalitokea kwa upande wa wasanii, na ni moja ya matukio ambayo yalikuchukiza kwa mwaka huu wa 2024 ni yapi?
24.
Mwaka huu wa mwaka 2024, jambo ambalo limenichukiza sana ni jambo la Dynamo kuwadanganya Watanzania amelipwa bilioni 2 pointi kadhaa kwenye show ya harusi ya Mombasa. Hakuna siku nimechukia katika maisha yangu na sijawahi kuchukia kama siku hiyo.
Na kwa nini ulikuwa na chuki na hilo?
Yaani mimi sipendi mtu awadanganye. Sisi Watanzania tunaishi kama ndugu, ni wamoja. Kwa nini waishi na Watanzania kwa kuwadanganya danganya, kwa kuwadanganya danganya kila siku wadanganya? Yaani maisha yako toka umeanza muziki mpaka unapotea kwenye muziki bado wadanganya, yani unadanganya tu. Yaani anataka aonyeshe kwamba yeye bado yupo kwenye peak ya muziki. Lakini hakuna show aliyolipwa bilioni 2 point kadhaa. Hana hata bilioni haikufika. Lakini kwa sababu sisi waandishi wa habari hapa Tanzania, yule Dynamo akiposti kitu tu kwenye page yake tu, Dynamo kafanya hivi. Lakini bahati nzuri nyinyi mnaposti kwa sababu mnaposti kama ilivyo, sio nyinyi mliosema. Na bahati nzuri baadhi ya waandishi wa habari huwa wanacheka kwanza, alafu ndio wanaposti ile habari. Baadhi ya waandishi wa habari Dynamo huwa wanacheka kwanza, na huyu jamaa kweli kazidi jamani. Haya, ngoja tuposti tu.
Ostaz, mara kadhaa wewe umeenda Mombasa na watu wanaamini Mombasa pia kuna watu matajiri sana. Kwa nini wewe muamini kama anaweza kulipa bilioni 2 kufanya?
Yaani kiwango chake cha muziki imeshuka. Angekuwa labda kama ni Harmonize, kama ndo amesema amelipwa bilioni 2, nisingetetereka. Najua mwandishi hapa ananishangaa sana kila anachokiongea. Lakini ukweli ndio angekuwa ni Harmonize hata angesema amelipwa bilioni 3, wala nisingeshtuka kwa sababu ndio anayefanya vizuri sasa hivi. Harmonize ama Rayvanny. Rayvanny pia angesema amelipwa bilioni 2 nisingeshtuka. Mbona Nandy kaandika ukweli japo kazidisha pia kidogo. Alipoona mwenzangu kazidisha, nikisema mimi nimelipwa dola 40,000 mbona nitachekwa? Bwana mimi nizidishe kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo, wasanii wa Tanzania wanaishi kwa kutegemea kiki. Wasanii wa Tanzania toka zamani, mtu alikuwa anafanya show Mwanza analipwa 500,000 au analipwa milioni, yeye anasema analipwa milioni 3. Kwa hakuna msanii katika vyombo vya habari akasema ukweli hela anayolipwa. Hakuna msanii huyo.
Hilo ni moja lilokuchukiza. La pili,
Subiri nirudie. Hakuna msanii Tanzania huwa anasema malipo yake ya ukweli. Kwa sababu toka mziki tunauanza wasanii wetu si wenyewe. Mimi nishawahi kuulizwa, Ustaz Juma, msanii wako kama kwa mfano akichukuliwa kwenda Mwanza au kwenda Dodoma au kwenda Arusha kufanya show ni shilingi ngapi? Kipindi hicho nasema labda milioni 5. Msanii wangu bila milioni 5 hujamchukua. Lakini vikao vinakuja vimeweka hata mpaka vya 500,000 wanaenda. Hakuna bwana bro.
Siri ya kambi hiyo umeitoa leo.
Hiyo ni siri ya kambi. Naitoa leo. Hakuna msanii huwa anasema pesa yake ukweli anaolipwa.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Ustaz Juma naye na Musoma nawe pia ulikuwa unatuongopea.
Mimi nilikuwa na wabrand wasanii wangu ili wakue. Umenifahamu? Ili wajue wasanii wangu kumbe wameshafikia hatua fulani wanaweza kufanya nini? Kulipa kiasi fulani. Lakini Dynamo mpaka leo hii, yes, anasema ni mwanamuziki mkubwa. Hana haja ya kudanganya, aseme ukweli, kwa nini anategemea kiki? Alafu ni mtu ambaye hapendi maendeleo ya watu. Juzi hapa Marioo ameachia albamu na yeye ametoa nyimbo na Chukiranga wake. Ni Marioo kaachia albamu. Na ni Rayvanny kaachia albamu. Kama kweli wa usapoti muziki wa Tanzania, Bongo Flava, Usingetoa kinyimbo chako kisichokuwa na mbele na nyuma, tena ungefanya kwa mapenzi tu, ukaipost albamu ya Marioo, hata kama una urafiki naye, si unaupeleka muziki wa Bongo Flava mbali. Hasa kwa nini unataka kofia kuambiwa kwamba Dynamo ndio ameupeleka muziki wa Tanzania sio kimataifa, alafu muziki wa Tanzania huuposti, wewe unaimba amapiano, tena unaenda kuombea tuzo amapiano muziki wa South Africa, uje na tuzo, nimepata tuzo ya mapiano. We amapiano si mwanamuziki muziki wetu. Pata tuzo kwa muziki wa Bongo Flava. Bongo Flava kusudi na sisi wazungu wajue tuna muziki wetu. Muziki wetu ni Bongo Flava, sio mapiano.
Umeiva, lakini hatujapata nafasi ya kuzungumza na wewe wakati wiki kadhaa, nadhani ni wiki mbili sasa, wakati leaders pale Stan Bakora na Mwijaku waliandaa jambo la kumkaribisha Kajala, lakini Juma Lokole akaingilia lile jambo akalivuruga.
Usinitajie jina, ukinitajia hilo jina mimi nasikia kichefuchefu bro. Yaani unamwona mwanamke mwenye mimba anavyosikia kichefuchefu na kutaka kutapika na kutaka kula vitu vitatu tatu, ndio ukinitajia jina hilo mimi najisikia hivyo. Usinitajie hilo jina, alifai kabisa katika maisha.
Sawa sawa.
Kuna ukweli wowote kwamba Harmonize atarudiana na Kajala?
Ukiwa kama mtu wake wa karibu,
Je, mnaniamini kama nikilisema jambo hilo itakuwa ndio la kweli?
wewe ni mtu ambaye unawasiliana naye, mnazungumza, mnashauriana.
Yeah.
Eh,
Basi ni kweli kabisa Kajala na Harmonize wapo pamoja. Sema Kajala ni mtu mwenye busara sana. Kajala ni mtu ana hekima na akili sana. Huwa hafanyi mambo kwa haraka haraka akawashangaza Tanzania. Hey, mbona huyu amerudi haraka namna hii? Hapo tu amesharudi. Lakini fahamu kwamba wako pamoja. Wako pamoja. Narudia kusema wapo pamoja. Kajala anampenda Harmonize, Harmonize anampenda Kajala. Na wanapendana haswa. Nakumbuka kile kipindi ambacho nilivyoenda kwa Harmonize kule nyumbani kwake. Siku hiyo Harmonize akasema, "Ustadhi, leo lala hapa bwana, lala." Na kweli kalala pale Konde Gang. Asubuhi tukaondoka mimi na Hamo. Tukawa tunaenda Masaki, yeye alikwenda kuona na Kusaga. Tuko kwenye gari mimi na yeye peke yake. Akanisikiliza baadhi ya nyimbo ambazo hajazitoa na ile ambayo alifanya na Marioo nilisikia kabla hajaitoa, na katika mahusiano akanizungumzia kuhusu Kajala. Harmonize alizungumza maneno mpaka wallahi nikamwonea huruma. Alikuwa mzima na akili yake. Siku ni asubuhi, maana tumeondoka asubuhi, ina maana kama sio kama ni mtu amekunywa pombe ametumia nini, mzima na akili yake. Tulizungumza kwa mambo mengi sana. Akasema, "Ustazi, Kajala nilimpenda sana. Hakuna mwanamke nimewahi kumpenda katika maisha yangu kama Kajala." Sema Hamu kilichomkwaza tu ni kile, yani kama kwa mfano mtu amekupa kitu. Hamu akikupa kitu anakupa kitu for real. Hana kigeugeu wala kukunyang'anya. Ni vile tu kama mtu kujiwahi, alihisi labda sijui kujiwahi kwenda kuchukua kitu fulani akakuta hakipo. Lakini kwa yale mapenzi ya Hamu alivyokuwa akimpenda bado hakumuuliza, akanyamaza kimya. Lakini Hamu ni hicho tu, lakini pia baadaye yani alivyokuwa akizungumzia story mwenyewe nilimuonea huruma, nikamwambia, "Ah, Hamu unampenda sana Kajala." Kweli bro, nampenda sana Kajala. Alivyonijibu nilimwambia, "Hamu wampenda sana Kajala." Na yeye akanijibu, "Kweli nampenda sana Kajala." Hakusema nilimpenda Kajala, nampenda sana Kajala.
nampenda.
Nikajua huyu jamaa bado ampenda Kajala. Hicho ni kipindi hicho. Lakini sasa hiyo kipindi hiki mpaka ashaimbiwa na manyimbo nyimbo na nyimbo anatajwa kwenye majukwaa. Kwa hiyo Harmonize na Kajala wapo pamoja. Tuwaombee tu Mwenyezi Mungu na Mungu amuongoze Kajala asilimu au Muislamu, afunge ndoa ya Kiislamu msikitini. Harmonize anatakiwa awe na msimamo tu kwamba yeye ni Muislamu, asipende sana mpaka ikafikia hatua labda akajidhalilisha ama kujishusha mpaka akaonekana huyu jamaa mapenzi anampeleka sana. Na kweli hakuna mtu mwenye asiyekuwa na moyo kupenda. Maana Waarabu wanasema alhubbu fil ardhi ba'd min takhayyirna laula mnajiduhu fiha lakhtaranahu. Mapenzi yalivyo umuhimu wake, kama hivyo unavyopenda ndio unajua kupenda. Lau mapenzi yangekuwa hayapo duniani tungeyatengeneza ili mradi tuweze kupendana tu. Huyo ni mwanamuziki wa Kiarabu alikuwa akiimba katika maneno ambayo niliyakamataga nyimbo za Kiarabu kwamba lau mapenzi yangekuwa hayapo duniani tungeyatengeneza ili mradi tu tuweze kupendana. Kwa hiyo Harmonize na Kajala wanapendana, na najua sasa hivi wakirudiana watakuwa na mapenzi ya dhati makubwa, alafu yenye heshima. Kwa kila mmoja atakuwa ashajua, kumbe mwenzangu hapendi hiki, mwenzangu hapendi hiki. Kwa kila mmoja atakuwa wanachunga mipaka yao.
Kwa sababu wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize na kama hivyo umemzungumza Kajala kwamba bado wako pamoja, na Kajala mtoto wake ni Paula, tunaona yuko kwenye mahusiano na baba mtoto wake Marioo. Ushauri wako kwa Paula kipindi hiki ambacho yupo kwenye mahusiano ni nini?
Paula anatakiwa ajijue ni binti na asige mtindo wa baadhi ya wasichana kwamba leo awe na huyu, kesho amekuwa na huyu, kesho kutwa amekuwa na huyu. Na bahati nzuri Mungu amempa mtoto na huyu mwanamuziki ambaye yupo naye, huyo Marioo. Anatakiwa amheshimu wa Marioo, yaani amheshimishe Marioo na atulie, wafikia tu wafunge ndoa waishi, na pia aheshimu mahusiano ya mama yake, yaani asiingilie mahusiano ya mama yake, kwa sababu ni binti, ni mtoto, usiingilie mahusiano ya mama yake, inabidi aheshimu. Na yeyote anapokuwa na yeyote atakayetokea kuwa ana mahusiano na mama yake, amheshimu kama babake, iwe na mipaka fulani. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa Paula.
Baadhi ya wasanii hususan wanazungumzwa zaidi wasanii wa movie hapa Tanzania wa kike, yani wanawake, baadhi yao wanakwenda kuchonga shepu. Unalizungumziaje hili?
Subhanallah, kuna mmoja kama mbaya sana anaitwa Israeli, sijui Israeli yule, yaani mwanamke limening'inia kama linataka kudondoka, lingine linaangalia mbinguni. Watu wameharibika bwana, wasichana. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika sura nzuri sana. Ukitaka kufanya manjonjo zaidi katika uumbaji wa Allah, Mungu anakuharibu. Haki ya Mungu. Mungu anakuharibu. Hujawahi kuona wanawake wana vidonda kwenye? Usimuone mwanamke amevaa nguo, ndani ya nguo ukaona uso ni mzuri anameremeta, ndani jamani, ndani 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 pinda miminyana minyana, yana mamilima, mavichuguu, makokoto, aya, kwa sababu ya kujaribu. Alafu wengi wao ni Waislamu. Mimi na wanasihi wanawake kama hawa waridhie na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Alafu mimi napenda mwanamke awe natural. Mwanamke awe natural. Napenda sana. Lakini kuzidisha manjonjo, siwezi. Na ndio maana kuna mmoja alienda na kudondoka pale kule Konde Gang akafukuzwa. Kuna mmoja alienda Konde Gang.
Malaika.
Simjui kama ni Malaika ni Israeli, simjui jina lake kusema kweli. Lakini nimesikia kuna mwanamke alienda Konde Gang. Na ninginia linataka kuanguka lilivyolegea. Wakamwambia wewe utufai, ututuharibia brandi. Kwenda huko akafukuzwa.
Yeah. Sawa, sasa leo tunafanya interview, pengine pia inatakiwa iwe na majibu pia kwa watu wanaokufuatilia sana. Mara nyingi tunapofanya interview, comment zinazokuja ni kwamba huyu mbona kama ana chuki na Wasafi, ana chuki na Diamond na nini. Watu wanaouliza hilo swali, majibu yake tunawapaje? Maana ni swali ambalo linaulizwa sana.
Sasa inabidi sisi kutuwatafuta wao wanauliza hivyo afu tuwape majibu yao. Maana sasa unajua hatuwezi kuwapa majibu hatujua wanaotafuta.
Sisi sasa ambao tunawapa habari ndo wanataka sisi tuwape pia majibu ya hilo.
Ni kweli una chuki na Wasafi?
Sina chuki na Wasafi. Naipenda sana Wasafi kusema kweli. Yana mapenzi ya dhati ndani ya moyo wangu Wasafi jamani, Wasafi, Wasafi, Wasafi. Wasafi jamani, Wasafi ni Wasafi wa moyo wa nawapenda bwana sana jamani.
Unawapenda. Unachofanya kwa ni kukosoa tu bila
Tabia zao
tabia ndo huzipenda.
ndio sizipendi, lakini Wasafi naipenda kwa sababu ni kampuni ambayo imesaidia baadhi ya wasanii wengi tu. Hata Harmonize namkubali namfagilia ametoka Wasafi. Rayvanny ametoka Wasafi. Kwani niichukie? Nikiichukia Wasafi nimemchukia Harmonize.
Ni kitu gani special ambacho unakiona kwa Harmonize ukioni kwa mwanamuziki mwingine wa Bongo Flava?
Uandikaji wake ni wa tofauti sana, uimbaji wake si wa aina moja, ni tofauti sana. Harmonize anaweza akasema sasa ngoja niwafurahishe Watanzania na wasiokuwa Watanzania na wakafurahi kweli. Harmonize yuko hivyo. Hana manjonjo mengi kwenye stage ya kusema eti hapana na wacheza show, sio akatike, sio afanye Michael Jackson, akaitwa Michael Jackson wa Tanzania. Hana hiyo. Ye uandishi. Alafu yeye anaimba Bongo Flava. Na kama aliwahi kuimba mapiano, alitaka kuwaonyesha baadhi ya waimba mapiano kwamba na yeye pia anaweza. Harmonize ni mwandishi Tanzania sijawahi kuona.
Ustazi Juma anamsoma ni mtu wa kunyoosha, amenyoka kama rula, ana makona kona. Tukumbushe ni mapito gani ambayo ushawahi kuyapitia unasema da, Mungu alinivusha.
Alhamdulillah. Kuna I see, yani mapito makubwa. Sijui niyaseme ama nisiyaseme.
Ni mapito mengi kusema kweli, lakini mapito mengi sana, mapito mengi. Sema tu ni kwamba pito ambalo Mungu amenivusha vizuri ni hili la juzi la kuoa. Katika hii familia ambayo nimeoa, kuna kijeba kimoja hivi kina uwaraza hapa katikati, pia ameoa familia hiyo. Hasa hicho kijeba alikuwa akionekana yeye ndio PDG katika hiyo familia, alikuwa akionekana yeye ndio mwenye pesa katika hiyo familia. Kwa walikuwa wakimwabudu, wakimsujudia baadhi ya watu, wakimuona kama ni mtu mwenye pesa. Lakini familia hii ina mambo mengi ya Kiswahili, kwa sababu ni familia kubwa, ina mambo mengi ya Kiswahili. Wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana, umenifahamu? Sasa wakati mimi nimempata huyu mchumba wangu nataka kumuoa, mama yake na baba yake wakatumia hikma kubwa sana, wakasema huyu mchumba hatutamtangaza kama ni fulani anayetaka kuoa, tuambie familia Joha amepata mchumba, lakini hatutosema ni mchumba wa aina gani. Wakiuliza tutasema tu ni mwanafunzi. Mnanisikia jamani? Wakiuliza tutasema tu ni mwanafunzi wa Shamsu Maarifa kutoka kwa Sheikh Samiri. Kwa sababu na wanafunzi wanaosoma chuo cha Kiislamu kule watu wa maisha ya oheae tu, wanakula uono, wanalala chini, yani watu wapo wapo tu, akijitahidi tena amepanga chumba kimoja. Kwa hiyo akasema huyu anayekuja kumuoa Joha ni mwanafunzi wa Shamsul Maarif. Kuna baadhi naolewe tu hivyo ndio riziki yake, huyo ustazi acha amuoe, lakini hawakujua ni ustazi gani. Sasa siku napoenda kuoa.
Ilikuwaje hiyo mzee?
Sasa harusi kule Tanga kuna kuibia harusi kabla sherehe. Sherehe imefanyika juzi tarehe 23. Tuliibia harusi pia kuepukana fitna, kwamba tufunge ndoa mapema alafu sherehe tuifanye mbeleni. Sasa siku napoenda kuoa kwa kile ile sherehe ile pale nilipoenda kuoa ilikuwa imeandaliwa kwa kile kijeba kinachoonekana kina pesa. Kile kijeba ambacho kinaonekana kina pesa.
Mume mwenzio yani.
Ehe, ndio nikaenda kuoa. Sasa nilivyo nikachukua tu gari yangu, kuna gari yangu nyingine ambayo ni Crown tu. Tena nikaa naendesha mimi mwenyewe tu. Nimevaa joho na nini, nikashuka kwenye gari. Nilivyoshuka tu ndani ya gari naonekana anakuja kuoa ni Ustaz Juma Msoma. Brother, ni kama niliwa surprise ama ile familia upande wa mke wangu iliwa surprise. Ah! Ni Ustaz Juma, mimi namfahamu, unamfahamu, unamfahamu. Sasa bahati nzuri alhamdulillah, mimi ni mtu mwenye upendo, mwenye furaha, napenda watu na sina mkono wa ehe.
Birika.
Sasa bwana, mimi nikaoa, nikachukua mke wangu nikaenda kuishi naye. Nafikiri kuna picha za mwanzo mwanzo nilipost mkaona. Sasa mambo mazuri yakaanza. Kile kijeba nikakifunika bwana, kikaa hakionekani tena, kama kuna kijeba chenye waraza. Hakionekani, hakisikiki.
Mume mwenzio huyo.
Mimi sina mume mwenzangu aina hiyo. Sasa bwana akaanza kuumia. Kwa nini? Kwenye familia yake naye na mke wake wananiongelea mimi, jamaa Ustaz Juma Msoma, si hivi, jamani. Yaani imekuwa katika ile romance za familia Ustaz Juma, Ustaz Juma. Kile kijeba kiongelewi hata robo. Sasa kikaanza fitna bwana. Kikaanza fitna. Kikaanza fitna mbaya sana. Nafikiri kikatengeneza mazingira na mke wake ambaye ni shemeji yangu mimi. Tukawa tunachati, tunapiga story na nini. Tukachat na nini. Akaanza, hey, Ustaz Juma anachati na mke wangu. Ustaz Juma anachati na mke wangu. Watu wasema kijeba tulie, Ustaz Juma kaishaingia katika familia cha maneno mengi. Kwa nafikiri ni jambo refu kidogo. Hili ndio ambalo mmesema nimekutana nalo katika mwaka huu ambalo Mungu amenivusha. Sasa wewe jifikirie, familia ni ndugu, ni ndugu. Harusi imemalizika leo hapa, kesho wanataka wamwachishe ndoa. Wanampa maneno, mke wangu alinikumbatia sema, mume wangu nakupenda, wewe ndio furaha yangu, wewe ndio baba watoto wangu, wewe ndio mume wangu, hata waseme nini.
Niko na wewe.
Alichukua pamba kaingiza masikioni, akachomeka pamba zikaingia na huku zikaingia.
Asisikie kitu.
Sasa mimi niko naye twawachora tu, wanatuma meseji, wanaongea, twacheka. Mke wangu wallahi, ndio maana nasema nimepata mke. Yaani Mungu amenipa mtihani huu kunionyesha sasa hivi umepata mke.
Wakwe zangu wana mapenzi ya dhati. Wakwe zangu wananipenda mpaka nasikia raha. Wakati mwingine kinapikwa chakula huko kwao, naletewa chakula biriani, nyama ya kuku. Yaani wallahi na enjoy sana. Nimekwambia hii familia ni kubwa sana. Yaani naweza kusema Tanga nzima, nusu ya Tanga. Kwanza sherehe zao na shughuli zao hawahitaji mchango wa nje ya watu, nje ya familia yao, ni wao wenyewe. Kwa hiyo ni mtihani ambao nimeupata, ni jambo ambalo nimelivuka. Alhamdulillah, na mke wangu tuko tuna furaha, tunakula maisha. Nimemwacha mke wangu sasa hivi anasimamia ujenzi huko Tanga, ujenzi wa nyumba yake. Na hapa pia nilikuja kwa Isa, kuna nyumba alikuwa ameniambia muda, nikasema ngoja nimalize mambo ya ndoa. Kaja kuona hii amfahamu mke wangu bwana, hii nyumba hii. Kwa hiyo ni mambo mengi mazuri tutafanya ambayo najua bado tutawaumiza. Yaani najua hicho kijeba kitatoroka mji. Unajua kijeba kitatoroka mji. Kitakimbia kabisa. Kitaniachia familia na nitaihando familia mpaka mwisho wa umri wangu. Alhamdulillah, nashukuru sana wote waliosimamia ndoa yangu. Mama mkwe wangu wa Zanzibar. Mama mkwe wangu wa Zanzibar anaitwa Binti Ali, sijui Binti Ali, mkuu Binti Ali. Nakushukuru sana kwa ushirikiano wako na wema wako, na maana nguo za bi harusi zilitoka Zanzibar kwa ndege brother. Hiyo ndio ilianza kuwaumiza watu. Yaani jo harusi yake nguo za sherehe zinakuja na ndege. Watu waliumia bro. Wallahi. Ndege inakodishwa bro. Ndege imekodishwa Zanzibar ileta nguo za harusi. Sio kama imebeba abiria. Si mnanielewa au mko busy jamani?
Imebeba nguo.
Yaani nguo za sherehe alizokuwa kivaa bibi harusi hizi, hii ya mwisho hii ya ukumbini zinaitwa nguo mbili. Ilikodishwa ndege. Ndege imekodishwa na mkuu wake wa Zanzibar. Si anaitwa nani, wanamuita Binti Ali, lakini wa Zanzibar, mama mkuu wangu wa Zanzibar ana upendo mkubwa sana na familia yake, ila baadhi ya familia wanamwangusha. Alikodi ndege. Sisemi mimi nilikodi, hapana. Kitu ambacho sijakifanya siwezi kusema, ila yule mkuu, mama yake mkubwa wa mke wangu alikodi ndege, ikabeba nguo mbili tu ikaleta Tanga za bibi harusi. Kwa hiyo ilikuwa ni harusi kubwa mashallah, alhamdulillah.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa Stars, tumezungumza mengi, nadhani tunaenda kumaliza mwaka bwana 2024. Msanii wako Harmonize ambaye unamshabikia sana, nadhani tumalizie hapa. Moja kati ya story ambayo inakwenda kufunga mwaka ya inayomhusu ni masuala yake ya mahusiano bwana. Na umekuwa una post pia picha, stories zilizopo, Kajala kurudi nyumbani.